GB 64 mmepokea kichapo siku ya leo, unaweza kuzungumziaje?
Naam.
Mtani ulitamba sana kwamba unaweza
Hatujapokea kichapo. Hii mechi nadhani umeiona imeandikwa dabi ya mashabiki.
Ndio.
Si umeelewa eh? Sisi mechi ya kwanza Dar es Salaam goli kafunga Dr. Mo. Si umeelewa eh? Goli akafunga tena nani? Akafunga Tobias. Si umeelewa, ambaye ni msemaji ni msaidizi wa Ahmed Ally. Lakini leo cha ajabu hapa, baada ya kuona mainfluencer ya Yanga tunaona Alliance. Yaani wameenda kuchukua academy nzima mpaka jezi, mbaya zaidi hadi jezi. Yaani jezi tulizo nani walizokuwa nazo zile wameziweka pembeni, wamechukua Alliance na timu yao, wamewakuta wanataka kucheza mechi ya Alliance imeahirishwa. Kwa hiyo wameibeba timu ya Alliance kwenye Costa kama ilivyo, ndio wameileta hapa uwanjani. Sasa hiyo ni mechi ya mashabiki au mechi na Alliance? Ndio maana sisi tumeua mechi. Kwa hiyo mechi hapa imesitishwa, sio kwamba mechi imeisha, sio hawajatufunga, ila mechi imesitishwa. Warekebishe taratibu zao. Tunataka tucheze mashabiki, nataka nimuone Machili uwanjani. Sisi tumecheza kina Dr. Mo, tumecheza watu wote wamecheza, shabiki la kafu nani, watu wote wamecheza, umeelewa? Lakini wao kwa nini watuletee wachezaji wa Alliance?
Wanachohoji GB wanasema kwamba swala hili limekuja baada ya nyie kufungwa, mbona mwanzo mlikubali na mkaendelea kucheza?
Umeelewa? Mara ya kwanza tulikuwa tunacheza wenyewe kwa wenyewe, walichomekea kama watu wawili watatu, lakini baada ya pale, umeelewa bwana, baada ya kuwafunga goli moja tu ndo akatuletea sasa wachezaji wa Alliance watupu, umeelewa bwana, wakatufunga wakasawazisha, wakatufunga goli la pili. Mechi ndio ikaishia hapo hapo, kwa sababu tunaona timu nzima hatuelewi tunacheza na nani. Jezi za Alliance, wachezaji wa Alliance. Sasa watu wako kwenye academy, waona tuletea hapa wenye kutuvunja miguu. Hasa wewe mimi na utu uzima uliokuwa nao leo uniletee hapa unichezeshe na wachezaji wa Alliance hapa. Ndio maana tumekataa. Kwa hiyo hii mechi inaahirishwa hii. Tunaenda tena Mbeya. Sawa.
Kwa mmefanyiwa hujuma unasema.
Wametufanyia hujuma. Kwa hiyo tunaelekea Mbeya huko. Bosi wangu Dangote ameshatuambia kabisa. Hii ngoma inaelekea wapi? Inaelekea Mbeya. Kwa hiyo mechi itaenda kurudiwa Mbeya, lakini tunataka TFF, umeelewa bwana, chama cha mpira cha Mbeya kinatakiwa isimamie hii mechi ipasavyo, ili tuweze kutendeka vile inavyofanya nini, tufuate kanuni zetu, ifuate vile inavyotakiwa, kwa sababu hii ni mechi ya dabi ya mashabiki. Kwa nini ulete wachezaji wa Alliance? Ilitakiwa wapite kwenye matawi ya Yanga, wachukue wachezaji wa Yanga. Wao wameenda kuikodi timu ya Alliance kama ilivyo hadi jezi.
Kwani huwa mnaweka utaratibu gani GB kuelekea kwenye mchezo huu, na nani ambaye anathibitisha kwamba mchezaji huyu ni wa kweli wa Young Africans, mchezaji huyu ni kweli anatoka Simba?
Wenye vitu wa matawi, kwa mfano kama sisi tawi la Simba, viongozi wetu wa mkoa walikuja na wa wilaya, umeelewa bwana, walikuja wameleta wachezaji kutoka kwenye matawi. Lakini Yanga hata viongozi wao wa mkoa hawana ushirikiano nao na hatujawaona hapa. Tulichokiona sisi ni gari ililoleta wachezaji wa Alliance basi, lakini sio mashabiki wa Simba na Yanga, ni mashabiki ni wachezaji wa timu ya Alliance wametolewa uwanjani, walikuwa wanaenda kucheza mechi, mechi yao imeahirishwa. Kwa hiyo wamepewa kama walivyo na jezi zao, ndio wamekuja hapa kucheza na sisi. Sasa tunachezaje hiyo mechi?
Lakini pia hili limeisha. Furaha sasa hivi wanayo Yanga Afrika na wao saa 1 wana mchezo. Unaweza kuzungumziaje kuelekea kwenye mchezo huu?
Huo mchezo huo furaha yao ndio itaelekea hapa hapa, ndio inaishia hapa hapa. Lakini Yanga itakapofika saa 3, umeelewa bwana, mimi nadhani furaha yao ndio itakuwa imeishia hapo hapo.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Yaani furaha ya Yanga inaishia saa 3. Unaona wamekodi mpaka waandishi wa habari wengine wamewachukua wameweka upande wao. Bwana Johnson, si unaona huyu? Mchezaji huyu mwandishi naye kaingia kwenye Yanga.
Kwa msaliti naye.
Msaliti, katusaliti. Kwa hiyo furaha yao imeishia hapa, lakini saa 1 hivi ninavyokuambia pale wanaoma wote.
Yeah.
Yaani hakuna mechi mbaya kama wewe unacheza mechi, yaani wachezaji wa Yanga watacheza na feeling. Yaani mchezaji anacheza huku anafikiria national kule anafanya jambo gani. Si umeelewa? Kwa hiyo mahesabu ni magumu, calculator zimepanda bei, dukani hazionekani. Alikamo calculator yake ishaingia maji. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi jasho imejaa. Kwa hiyo bwana calculator hazifanyi kazi. Kwa hiyo usiku natumaini kabisa watu wasipokula saa hizi usiku hawawezi kula.
Kushukuru sana GB.
Asante sana.